Let's talk matters now, irrigation and water supply. Now, the national government has commissioned a water project in Kilifi County aimed at addressing challenges in accessing clean water for the residents. Now, to kickstart the project, Water, Sanitation and Irrigation Cabinet Secretary Alice Wahome commissioned a 29-kilometer water pipeline and inspected the ongoing construction of the Baricho 2 borehole and water pipeline.
We are covering about 11,000 people for this project. I'm happy that the governor is a partner in this project, and the contribution of 100 million is between the national government and the office of the governor. And that is the way to go. European Union have funded Water Sector Trust Fund. This is one of our agencies, and we are working within various pillars. The climate change pillar is one of the, in terms of ending drought emergencies, this project has been identified as one of those.
Sasa imefika wakati tuanze kufikiria kuhusu kilimo cha unyunyizaji. Na kilimo cha unyunyizaji kupatikana ni lazima tupate haya mabwawa. Nimesema tunaomba water pans, lakini pia kuna ule mradi ambao umetajwa hapa wa Rare Dam kule. Hii Rare Dam ilifanywa feasibility study tayari na inahitaji bilioni 6 ili uweze kutengenezwa huu mradi. Najua serikali haishindwi na kupata bilioni 6 kutengeneza huo mradi. Huo ni mradi ambao ukifanyika pale Rare, ninajua shida ya maji itaisha ndani ya Ganze na shida ya ukosefu wa chakula pia itaisha, kwa sababu tutakuwa tuna maji ya kutosha kufanya kilimo cha unyunyizaji.
All right, now, does business opportunity come to mind when you hear the term aesthetic surgeries? Now, for Winnie Maina,